Mwanangu hauna sababu.
Madini.com.
Elimu haina mwisho, lakini bajia zinaisha saa 4.
Madini.com. Madini.com. Asante sana Charles William na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni wakati wa Madini.com. Madini.com kwa siku ya leo inaanza kwa kuchagizwa na mdundo mkali unaoambatana na mpangilio wa vina na mizani kutoka kwake MC Drama na Kingo Master, wakidondosha mistari kuhusu mchakato wa uchaguzi unaoendelea kushika kasi.
Vipi vijana wajajitokeza mpaka sasa? Nina imani vijana wakiungana na wazee, nchi itaendeshwa vizuri, siasa haina upedeje. Mawaziri wawili CUF watupwa kura za maoni.
Hili ni fundisho kwa viongozi na ni somo kwa vijana. Kupitia kura yako chochote chawezekana na kuleta maendeleo kwa kupiga chini viongozi wote ambao vimeo. Wabunge wajadili vijana kukosa ajira. Baada ya malalamiko ya muda mrefu, vijana kukosa ajira na kuishi kwa matabiko pasi ndefu.
Serikali yajadili kutafuta ufumbuzi, vijana mnaonaje?
Huu ndo muda kula walimbuzi.
Habari inayofuata ni kuhusu mjadala wa kukuza na kudumisha Kiswahili na kuongeza kiwango cha elimu.
Ah, hapa hakuna cha.
Mara baada ya kupata mistari hiyo hapa katika madini.com, nakupa video hii ikimwonyesha mbunge wa Tanzania Suleiman Bungara almaarufu sana kwa jina la Bwege akihutubia mkutano wa hadhara huko Lindi kwa staili ya aina yake.
Kwisha CCM wataondoka kama alivyoondoka Firauni. Haki! Tulieni, tulieni, kuna mengi.
Bila shaka umeshasikia kuhusiana na zungu la unga kutoka Mexico maarufu kwa jina la El Chapo. Kutoroka kwake jela mara ya pili bila shaka kumewafanya waandaaji wa filamu huko Hollywood kuanza kufikiria kutengeneza filamu kuhusiana na huyu jamaa. Mlimani.com inakuletea mambo 10 ambayo si vibaya ukayafahamu kuhusiana na jamaa huyu. Kwanza, jina lake halisi ni Joaquin Guzman Loera, lakini kuna utata kuhusiana na tarehe aliyozaliwa. Baadhi ya vyanzo vinasema kwamba alizaliwa tarehe 25 Disemba 1954, lakini vingine vinasema kwamba alizaliwa tarehe 4 Aprili mwaka 1957. Lakini kitu cha pili, jina la El Chapo alipewa na marafiki zake kutokana na kimo chake. El Chapo ni neno la Kispaniola lenye maana ya mtu mfupi. Guzman ana urefu wa futi 5 na inchi 6, lakini ni mkakamavu sana. Lakini jambo la tatu, serikali ya Marekani imemtangaza rasmi kuwa adui namba moja wa jamii, kwa kimombo wanasema public enemy, kwani ilikadiriwa kuwa anaingiza tani za madawa kulevya nchini Marekani kila mwaka. Jambo la nne ni kwamba japo El Chapo ni adui wa jamii huko Marekani, nyumbani kwao Sinaloa, Mexico, ni kipenzi cha watu. Wananchi wa huko waliandamana mitaani ili aachiwe huru wakati alipotiwa nguvuni kwa mara ya pili. Jambo la tano ni kwamba matukio yake yamewafanya watu wamfananishe na zungu maarufu kwa miaka ya nyuma Pablo Escobar. Tofauti pekee ni kwamba wakati Pablo alikuwa akipeleka cocaine tu Marekani, El Chapo yeye anapeleka kila kitu kuanzia bangi mpaka heroin. Sita ni kwamba serikali ya Marekani imetangaza dau la dola milioni 5 kwa atakayefanikisha kukamatwa kwa El Chapo, na serikali ya Mexico imetangaza dau la dola milioni 3.8. Hivyo ni jumla ya dola za Marekani milioni 8.8 zimetangazwa juu ya kichwa chake. Unajua alipo tumpeleke? Eh? Tuende kwenye jambo la saba. Jarida la Forbes liliwahi kumtangaza kuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa 1000 hapa duniani. Inakadiriwa kwamba mpaka mwaka 2014 Guzman alikuwa na utajiri wa kiasi cha dola bilioni 1. Sijui utamkamataje wewe mwenzangu na mimi. Lakini jambo la nane, utajiri wake, nafasi yake katika biashara ya unga unamfanya kuwa miongoni mwa watu wenye nguvu sana nchini Mexico. Bila shaka hii ndiyo maana amekuwa akitoroka sana jela, tena zile jela zenye ulinzi mkubwa. Lakini jambo la tisa ambalo ulifahamu, Guzman amekuwa akioa mara nyingi na inakadiriwa kuwa ana wake zaidi ya wanne, japo wengi amekuwa akiwaoa kimya kimya kwa sababu za kiusalama zake mwenyewe, na ana watoto na wake zake hao wanne zaidi ya watoto 10. Lakini jambo la 10 ambalo ulifahamu ni kwamba mlimani.com kupitia madini.com inakutabiria kwamba miaka 10 ijayo itatengenezwa filamu kuhusu maisha na mikasa ya huyu mwana, na bila shaka itauza sana. Unamkumbuka El Capone na Pablo Escobar? Wote hawa maisha yao yalitengenezewa sana hela pale Hollywood. Na hayo ndio madini.com kwa siku ya leo, lakini hatukuachi hivi hivi kwa siku ya leo. Madini.com ikitia nanga jahazi lake inakuachia sanaa na maigizo ya mazingaombwe hapa Tanzania kama hivi.
Naitwa Abdallah Kurwa. Bye bye.
No. Sound it down here. One more time for the bass.